Kwa kikwetu mimi ni mtoto yenu.
Ndio.
Huyu hawezi kuniita mtoto yake.
Aha.
Ninyi ndio anaita baba yao.
Baba yao, wazazi wote.
Na wewe unaniita namna gani?
Mimi nakuita baba,
Basi na yeye ataniita baba.
babu.
Oh, mambo ni hayo. Sasa jina ya babu na kutoka mwanzo ya mambo maoni yetu ile tunaona na yale tunasikia, ni wangapi ukipinduka namna hii unaona walikuwa madugu yako na hawako, wako wapi?
Yeah. Wengi sana, wengi sana walienda mbele ya Mungu kwa sababu wakati yao imefika ya kufika mbele ya Mungu.
Kwa nini? Ya kwanza sitasema walifanya madharau kwa Mungu, sitasema hivyo, lakini upendo wake pengine walienda kando na upendo wa nani?
Ah, ah. Ah, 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 ah. Wa Mungu.
Sababu upendo wake ni watu wakae maisha ile yeye napenda.
Kabisa,
Kwa nini ananyima hawa watu wengine?
maisha marefu na akakupatia wewe.
Kwa nini?
Asante sana. Qur'ani, je, Mungu anatakaje? Ametuleta hapa duniani. Kwa nini ametuleta hapa duniani? 51, 56. Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Si kuwaumba majini na watu
Mungu anasema sikuwaumba majini na watu
ila wapate kuniabudu.
ila wapate kumwabudu.
Kila wakati, kila
Kisha kila wakati ibada. Kisha bado aya inaendelea,
Sitaki kwao riziki wala sitaki wanilishe.
sitaki riziki kwa wanadamu wala sitaki wanilishe. Huyo ni Mungu anasema.
hiyo ni right
Asante. Haya, tuendelee na ya pili.
Na kwa yakini Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji wa riziki mwenye nguvu madhubuti.
Kwa yakini yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutoa riziki na mwenye nguvu madhubuti,
yeye mwenyewe.
yeye mwenyewe.
Hakuna mtu yeyote ataweza kuwa anampatia mtu kile anampatia ni
Ehe. Inatokana na uwezo wa Mungu.
na inatokana na uwezo wa Mungu, lakini zaidi yetu ni kukosana
Sasa ili tusikosa, basi tusilaumiane kwa sababu vitabu tuko nazo, tusilaumiane, vitabu tuko nazo.
na kulaumiana.
Sasa mimi na wewe na wengine, sisi sote tumetokana na Adamu na Eve, tumetokana na hii udongo, tukapuliziwa uhai. Mwenyezi Mungu akatutoa kwa mgongo ya Adamu na kwa kifua ya Hawa. Sawa? Na ni kwa nini tumetolewa pale? Tumetolewa kwa sababu ya kumwabudu Mungu peke yake,
Na akatutuma hapa tuishi
tuishi kwa muda kiasi fulani.
ile yeye
Ametaka. Umeelewa?
kabisa. Pia anataka.
Sasa huyu leo tunataka tuangalie kama wewe ni baba yangu na mimi mtoto wako, tunaangalia huyu Adam aliyepewa, aliyeletwa duniani na sisi tumetokana na yeye, imani gani alikuwa nayo? Qur'ani 2:213.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio
Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
tunaambiwa watu wote walikuwa na dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adamu. Adam ndio kiumbe wa kwanza upande ya binadamu, sawa? Na sisi sote tumetokana na Adam. Tunaambiwa watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Adamu. Twende baba.
Kisha wakaitarafiana.
Kisha hawa wanadamu baada ya Adamu kutoka duniani wakahitilafiana wao kwa wao.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoa habari njema na waonyao,
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema kwa hawa wanadamu, na kisha wanaonya hawa wanadamu wasimwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Twende baba.
na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki,
Na pamoja nao akawateremshia vitabu. Hawa manabii walipewa vitabu. Kuna manabii wale wamepewa Injili, kuna yule alipewa Taurati, kuna yule alipewa Zaburi, na kuna yule alipewa hii Qur'an. Mwenyezi Mungu aliwatuma hawa manabii na akawapatia vitabu. Twende baba.
ili vihukumu baina ya watu katika yale waliohitilafiana.
Ili hizi vitabu vihukumu baina ya wale watu waliohitilafiana katika maneno ya Mwenyezi Mungu.
Sababu Adamu alipotoka duniani watu wakaanza kuleta mambo mengi tu, wengine wakaabudu masanamu, wengine wakaabudu jua, wengine wakaabudu wanadamu wenzao. So Mwenyezi Mungu akaleta manabii watoa habari njema na waonyao. Twende baba.
Wanaendelea kusema na hawakutirafiana ila kwa hayo, katika hayo, ila wale waliopewa vitabu hivyo.
Wale waliopewa vitabu ndio wamehitilafiana. Walipewa Taurati wakahitilafiana, waliopewa Injili wakahitilafiana, waliopewa Qur'ani wakahitilafiana, waliopewa Zaburi wakahitilafiana. Unaona sasa? Je, baada ya hao viumbe kuhitilafiana, Mwenyezi Mungu alimtuma Nabii Muhammad na akampatia hii kitabu. Je, tunaambiwa tuongee na hao waliopewa vitabu? Qur'ani 3:64.
3:64. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Sema enyi, hapa anaambiwa Muhammad anaambiwa sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
yaani Mayahudi na Manaswara,
Mayahudi na Wakristo.
njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu,
Kisha Muhammad anaambia njooni katika neno lililo sawa baina yetu sisi na nyinyi,
ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu,
ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu,
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote,
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote,
wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu
wala baadhi yetu sisi wanadamu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu
au pamoja na Mwenyezi Mungu.
au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Wakigeuka semeni,
Wakikataa maneno ya Mwenyezi Mungu, tuseme
shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu,
washuhudie ya kwamba sisi ni Waislamu,
yaani tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Nafikiri yale tumezungumza yote ni Kiswahili. Umeelewa?
Asante, asante sana, asante sana.
Umeelewa?
Na kwa imani yangu siko nje ya maneno,
Hauko nje ya maneno.
sababu yenyewe naonanga ujuaji, sijui nitasema kwa njia gani, ujuaji umelete hata dunia ilaaniwe kitu. Sababu ya kwanza ile ilikuwa ya Ibrahimu mapema, watu natoka nje ya maneno. Sababu niseme juzi juzi, ni kama juzi kwangu nikasikia wanaume kwa wanaume wanaoana, mambo machafu machafu sana machoni ya Mungu ni uchafu mwingi sana.
Mambo machafu. Ndio maana Sodoma na Gomora waliangamizwa.
Ya pili, ndio nilikuwa nataka kusema, sababu wakati ule Sodomu na Gomora, nafikiri hakuna yeyote hajasikia kitu kama Sodomu na Gomora.
Sodoma na Gomora. Ndio.
Juzi juzi nikasikia kuna inaitwa hora, inaitwa nini, Shakahola.
Shakahola.
Watu wanapewa imani
Bandia.
ati wakufe,
Waone Mungu.
ati hiyo ndio mlango ya kwenda mbinguni. Hiyo hata ni mambo ya kando na uwezo wa Mungu au utaratibu wa Mungu au imani ya wale watu walitumwa na Mungu duniani wawe njia au wawe barabara ya kuita wengine kwenda wapi.
Kweli. Ndio. Na Mungu. Hiyo ni barabara ya shetani. Umeelewa? Hiyo Shakahola kuna nyingine imetokezea juzi tena pale pale tu. Una habari?
Sina habari.
Kuna nyingine imetokezea juzi juzi tu.
Wamepatikana watu
Wamepatikana watu wamezikwa watu 34 tena wanachimbwa. Hiyo ni pia ni imani nyingine nje ya Shakahola.
Kwa hivyo.
Kidogo kidogo yako umeniambia miaka 110 na kama si 15 ni 10, ama sio hivyo? Sikiza Mwenyezi Mungu anakuambiaje. Qur'ani 2 104 103 102 102.
102.
Qur'ani 3:102.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha,
Enyi mlioamini, mimi najua umeamini Mwenyezi Mungu. Kisha Mungu anatuambia enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha,
wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
wala tusikufe Tunaambiwa na Mwenyezi Mungu, kama mmeamini Mwenyezi Mungu tusikufe isipokuwa tumekuwa Waislamu kamili. Ni aya ya Mwenyezi Mungu. Nimekufikishia. Uislamu ndio dini yako, Muhammad ndio mtume wako, kitabu cha Qur'ani ndio kitabu chako, Allah ndio Mungu wako. Nimekufikishia mzee wangu, miaka yako imeenda, hayo kidogo imebaki. Ingia kwa msikiti, okoa maisha yako na moto ya Jahannam. Karibu sana. Unasemaje baba? Unasemaje baba? Ni Mungu amesema tusikufe kabla hatujakuwa Waislamu.
Hiyo siko tayari.
Hauko tayari?
Si unasikia mimi ni jirani.
Ni jirani.
Na mimi niko na wao. Kama nasikia mwito, sio ati tunasimama hapa.
Tunaingia ndani.
Sababu imani yangu imenileta hapa.
Kabisa.
Nakwambia ya kwanza, kipo kimepitia macho yangu
nyingi sana, ya watu wengi sana,
na si kwa sababu hiyo nakwambia wewe, wewe ni mtoto yangu Ni kwa sababu ya kwanza jina, niseme si madharau, ni jina ilikuwa mimi nilipigania uhuru huu, hata wewe uko naye wewe.
ndio kweli. Sina shida, si shida.
Wacha.
Sina shida.
Asante. Mimi ni Mau Mau.
Mau Mau.
Na nilikuwa Mau Mau. Nikaendesha Mau Mau, nikaendesha na Mau Mau ilikuwa wanafanya nini?
Ndio tukapata uhuru. Kukomboa nchi, ndio tukapata uhuru.
Ukombozi wa nchi hii.
Ndio.
Ukombozi wa nyinyi.
Wa sisi.
Na juzi nilikuwa na complain na watu fulani. Mbona watu wanakaa kama wanakaa namna hii, wanakula vile wanapenda, na kile nilikuwa napigania wapate, Walipata.
Ndio. Walipata.
Kwa nini walinisahau?
Oh.
Kwa nini walinisahau?
Walikusahau? Oh.
Sasa wakati huu inauzwa mashamba, na tulikuwa nataja mashamba, mashamba hayo ilikuwa wapi? Na mimi sikuiona.
Asante, karibu sana. Haya, na wewe?
Naitwa Dennis Kristo.
Dennis. Wewe Dennis Mkristo, unashiriki kanisa gani?
Kanisa nimekaa bila kuenda, lakini mimi ni Mkristo tu.
Wewe ni Mkristo. Na hiyo ilikuwa nashiriki inaitwaje?
Salvation Army.
Military. Jeshi la wokovu.
Ndio hiyo sasa.
Na ulikuwa na cheo huko? Huko pewa sergeant ama corporal ama
Wewe ulikuwa ni major au ni commander?
Niliacha kama niko mdogo yani.
Ulikuwa last corporal. Haya, sasa una swali ya kuuliza Waislamu. Sasa kidogo songa pande hiyo. Hivyo. Una swali ya kuuliza Waislamu. Any question about Islam?
Yeah, swali ninayo.
Haya, leta.
Si wote Mkristo na Muislamu wanaabudu Mungu mmoja tu, hivyo tu ndio naweza uliza tu.
Hapana.
Si swali hiyo.
Yule Mungu aliyotuumba ni mmoja. Na yule Mungu tunaabudu ni tofauti.
So kuna
Mungu wa Wakristo ako na mwana?
Na Mungu wa Waislamu ana mwana.
Hana maana. Si unaona ni Mungu mbili tofauti.
Sawa, lakini sitataka kujua zaidi.
Ni vizuri ujue zaidi kwa sababu sote tunataka paradiso. Ama hutaki paradiso?
Ndio.
Basi kama unataka paradiso lazima uulize maswali, Ujue zaidi.
Ujue zaidi.
Paradiso watu hawaendi hivi hivi. Sio stage ya matatu huko, ukitoka kwa nyumba yako unaenda. Lazima uende na ibada.
Ndio mimi nilitoka kitambo, sitauliza maswali mengi sana. Hiyo ndio
Hakuna shida. Acha tukuonyeshe Mungu wetu. Mungu wetu ndio huyo.
Kidogo tu.
Sasa sitataka kujua.
Kwa nini?
Lakini ni vizuri tu kuniambia tuko tofauti kidogo.
Sio kidogo, tuko na tofauti kubwa sana.
Hiyo ndio nilikuwa nataka nijue tu.
Sababu Mungu wa Waislamu sio mzazi. Hazai. Sawa? Na Mungu wako ni mzazi, amezaa mtoto. Si watu wawili tofauti. Haya Qur'ani baba. Sikiza sifa ya Mungu wetu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Sikiliza kwa makini mda Bwana. Asema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema. Tunaambiwa tuseme yeye Mungu ni moja tu.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kusudiwa na viumbe vyake vyote.
Kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Kwa kuabudu na kuomba na kumtegemea.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Mungu wetu hakuzaa wala hakuzaliwa.
Wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Wala hakuna kiumbe inafanana na Mwenyezi Mungu hata moja.
Lakini wacha mimi nikae tu na imani yangu, kuna Mungu Mwana pia. Ama mimi naweza si kila mtu akona kabisa.
Wewe ni Mkristo. Wewe ni Mkristo. Sikiza Biblia inakwambiaje 15:18.
Nakubali kabisa. Hii ni Qur'ani.
Ili Qur'an nakupatia Biblia.
Lakini wacha nijitoe juu.
Usijitoe. Nataka nikupatie aya.
Kuna.
Wakorintho 15:18. Sikiza nakwambiaje?
Na uangalie vizuri. 15:18 mwalimu wangu. Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Biblia inasemaje? Na hao nao waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Mimi najua Kristo yuko. Mimi acha nipotee tu na yeye.
Ni Biblia, sio sisi. Ni Biblia, ni Biblia.
Biblia
Aya ya Wakorintho tena. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Sema tu sione haya.
Aya, soma aya.
Si ndio hii?
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Hizi tafsiri ziko mingi sana hizi ukiziangalia
Uko na simu? Wewe yako smartphone yako.
Hiyo yako iko wapi ambayo unayo?
Sitatumia saa hizi na simu yenye iko na nini sasa.
Lakini Biblia imetuambia na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Ni Wakorintho ngapi nikajisomea mimi mwenyewe?
15:18.
15:18.
Wacha nikajisomea mwenyewe nijifunze zaidi sasa.
Utaki tukufunze?
Hapana. Hapana.
Haya sawa, hakuna shida. Hatukulazimishi.
Sawa.
Kwaheri kwa wana wa Israeli.
Yo.
Na Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, hakukufa, hakuzikwa, hakufufuka.
Yo.
Sawa? Alipaa kwenda mbinguni na ako mbingu ya tatu. Na yeye ni Muislamu mahali alipo.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Asante kwa imani yako.
Yo.
Haya, thibitisha.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Thibitisha andiko tu. Sisi tuko na Biblia hapa. Hatukwambii enda nyumbani ulete.
Mimi kama Mkristo najua Yesu ni mwana wa Mungu. Sababu katika Biblia kuna mahali amezaliwa na akafanya miujiza vile vile kama Mwenyezi Muumba.
Unajua Yesu ni mwana wa Mungu. Asante. Hata Qur'ani ndani ya Qur'ani imefanya muujiza.
Nani huyo?
Yesu.
Yesu ni Muislamu.
Yesu ni Muislamu.
Yesu ni Muislamu au Mkristo?
Yesu ni Muislamu.
Muislamu sio Mkristo.
Mimi najua Kiislamu ni kijina. Kuna vile mwenyewe mnamuita.
Sio kijina.
Na sisi kuna vile tunamuita kama Yesu.
Yesu Sasa ndugu yangu, sio kijina. Manabii wote waliotumwa na Mungu, hakuna nabii alikuwa dini nyingine. Manabii wote walikuwa Waislamu.
Wanabii.
Manabii wote, hata Mariamu alikuwa Muislamu.
Ibrahimu, Yesu, Musa, Daudi, hata Mariamu, hata Zakaria, hata Yohana.
Ai, kwani hiyo habari huna?
Yesu si nabii.
Yesu ni nani? Si ni mtume?
Yesu ni mwana wa Mungu. Okay, mtume
Ni nabii.
17:3 Yohana. Sikiza, Yesu ni nabii, ni mtume.
17
Aya 3 Yohana.
3 mwalimu wangu. Inasema na uzima wa milele ndio huu,
Yesu anatuambia na uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli,
Kama unataka uzima wa milele unaambia ujue Mungu wa pekee, kisha huyo Mungu wa pekee ndio Mungu wa kweli,
na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo, na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo wewe husemi ukweli kuliko Biblia.
Mtu akitumwa
Biblia inatuambia Yesu ni mtume wa Mungu.
sababu
Yesu
Je, ngoja basi. Yesu ni mtume wa Mungu. Tunathibitisha bado kwa maneno ya Mungu. Huyu ni Yesu ametuambia, sawa? Matendo 13:23. Sikiza, Mungu naye amemfanyaje? Amemtuma kwa watu gani?
13:23 mwalimu wangu.
Inasema katika uzao wake mtu huyo,
Katika uzao wake mtu huyu
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
yaani Yesu kama alivyoahidi.
Yaani Yesu kama alivyoahidi. Mungu aliahidi wana wa Israeli atawaletea Mwokozi ambaye huyo Mwokozi anaitwa Yesu. Sasa wewe mtume wako ni nani? Yesu ni mtume wa wana wa Israeli.
Sasa mimi kama Mkristo, mimi najua Yesu ni mwana wa Mungu.
Oh, tuulize.
Nitakapoaga dunia hii nitapatana na yeye mahali nitaenda mbinguni.
Oh, kama mtu ni Mkristo utajua kwa vitendo, sawa? Na kama mtu ni Muislamu utajua kwa vitendo vyake, sawa?
Sawa.
Tuangalie vitendo vya Yesu kwa Biblia, unasemaje?
Viko.
Viko, sio?
Yeah.
Baba. Kitabu cha Luka
4:14.
4:14, anzia hapo.
Inasema mwalimu wangu.
Ndio.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Roho wa Mungu inadanganya. Yesu ako na nguvu za Roho wa Mungu.
Ndio.
Roho wa Mungu inadanganya?
Hapana.
Asante. Twende baba.
Akaenda Galilaya.
Akaenda Galilaya.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Habari ya Yesu ikaendea katika Galilaya yote.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
akitukuzwa na watu wote.
Akitukuzwa na watu wote.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Akaenda Nazareti siku ya ibada, akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Unajua maana ya desturi? Ni nini?
Desturi ni kama kawaida, tabia, mwigo yake.
Bana. Kabisa. Na jina yako hujatuambia.
Mimi naitwa George.
George.
Yes.
George kawaida yake anaendanga kazi saa 2.
Pili.
Kawaida ya George. Lakini hapa Yesu tunaambiwa kawaida ya Yesu anaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa kawaida ya Tuangalie sinagogi ni nini?
Sinagogi, yes. yake.
Unajua maana ya sinagogi?
Sinagogi ni kama kanisa, hekalu.
Kama kanisa ama hekalo.
Ndio.
Mimi naweza sema ni kibanda ya mboga ama ya mama ntilie, lakini wacha Biblia ituambie.
Oh, sinagogi.
Sinagogi.
Msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi. Msikiti ndio hii ndugu yangu, msikiti wa Wayahudi. Yesu alikuwa Myahudi, sawa?
Yesu alikuwa Myahudi.
Alipofika duniani akakuta Wayahudi wenzake, sawa? Amekuta wamejenga msikiti, sawa? Yesu akiingia hiyo msikiti ya Wayahudi atakuwa dini gani?
Atakuwa Muislamu.
Asante sana. Ndio maana tunakwambia Yesu ni Muislamu.
Sasa na sinagogi.
Sinagogi.
Sasa sinagogi tuseme sasa sinagogi ni Kikristo.
Sinagogi si Kikristo, hii ni Kiyahudi, sinagogi ni Kiyahudi.
Haya ni maelezo ya maneno mazito.
Hii ni maneno, unaona imeandikwa maelezo ya maneno magumu.
Kwa hivyo sasa sinagogi maana yake
ni msikiti. Hata ukisema hekalu pia hekalu bado ni msikiti. Hekalu 11:1. Ufunuo 11:1. Sikiza hapa. Hekalu, tuangalie hekalu.
Nikapewa mwanzi kama fimbo.
Nikapewa mwanzi kama fimbo.
Na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu.
Na mmoja akaniambia, Mmoja akamwambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu, na hao Angalia huko, na hao wasujuduo humo.
na madhabahu, na hao wasujuduo.
Hivi ukisikia sujudu, sujudu ni hivi. Na hao wasujuduo humo, wale wako hekaluni wanamsujudia Mungu. Tuulize Yesu, wewe Yesu ulipofika duniani uliwaambia wanadamu wenzako wamsujudie Mungu na viumbe wengine wamsujudie Mungu au wapige magoti na upige vigelegele?
Ilikuwa wasujudu.
Wasujudu. 4:10 Mathayo baba.
Inasema kwenye kuandika mwalimu wangu. 4:10. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani.
Yesu anamwambia Shetani, wewe Shetani nenda zako kabisa.
Kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Kwa maana imeandikwa, Umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Hivi hii ni amri ya Yesu, anaambia viumbe wenzake. Je, wewe Yesu, hivi vitendo ulifanya ama hukufanya? 26:39 Mathayo. Hapo hapo baba.
Inasema mwalimu wangu. Akaendelea mbele kidogo.
Yesu akaendelea mbele kidogo hivi.
Twende baba.
Akaanguka kifulifuli.
Akaanguka kifulifuli hivi. Akaomba akisemaje? Akaomba akisemaje?
Akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini
walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Si kama natakavyo mimi, lakini kama wewe Mungu utakavyo. Sawa?
Sawa.
Hii ni amri ya Yesu na ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Na wale watu wanasujudu ni Waislamu.
Lakini
Sasa hiyo lakini leta sasa tujue.
Lakini unajua Waislamu, nyinyi Waislamu mnachukulia Yesu, kuna vile mnamuita jina Kiislamu.
Ni Mungu amemwita, sio sisi.
Kuna vile Muislamu mnamrefer. Sisi tunamuita Yesu wa Kristo.
Sikatai, lakini Yesu na Isa ni moja.
Oh, Isa.
Ni moja tu.
Nyinyi mnamuita Isa.
Mama ya Isa anaitwa Mariamu, mama ya Yesu anaitwa Mariamu. Yote ni mtu mmoja tu. Si watu tofauti. Umeelewa?
Nimeelewa. Lakini sasa sisi tunamtambua kama mwana wa Mungu.
Mnamtambua kama mwana wa Mungu. Kwani Mungu anazaa?
Sasa unajua wakati wa Yesu kuzaliwa, mimba yake iko ya mwanadamu.
Sikatai kabisa, mimba yake ni kwa uwezo wa Mungu, sawa? Sawa ndugu yangu. Wewe unazaliwa kwa uwezo wa nani?
Kupitia Mwenyezi Mungu.
Asante. Na Yesu amezaliwa kwa uwezo wa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Sote tumezaliwa kwa uwezo wa nani? Sote ni viumbe vya Mungu, sawa?
Ndio.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Tuangalie kwa Biblia, Yesu ni mtoto wa Mariamu ama ni mtoto wa Mungu?
Mimi natofautiana na nyinyi Waislamu.
Hata usitofautiane
na dini ya Kiislamu. Natofautiana na dini ya Kiislamu. Mimi kama Mkristo. Unajua sasa mimi ni Mkristo.
Kweli.
Maana natofautiana na Kiislamu. Wakati wanarifaa Yesu, wanasema Yesu ni nabii. Wanasema Yesu ni kama Yesu ni kama Muhammad.
Mwenyezi Mungu amempa Kabisa.
Yesu ni kama Muhammad.
Hakuna tofauti.
Na sisi
Yesu ni nabii wa Mungu kwa wana wa Israeli. Hakutumwa kwangu wala kwako. Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli mlango 12. Sawa ndugu yangu. Kidogo kidogo, please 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 kidogo. Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli peke yao. Mathayo baba.
Mathayo mwalimu wangu.
Anzie 22. 15 15 22.
15 21 mwalimu wangu.
22. Sasa Yesu alitumwa kwa watu gani?
Yesu akaondoka huko.
Yesu akaondoka huko
akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Akaenda pande za Tiro na Sidoni.
Na tazama mwanamke Mkananayo mpaka ile akatokea akampazia sauti akisema,
Kuna mwanamke Mkananayo, si Myahudi, alikuwa jirani ya Yesu, sawa? Yule mama akaja kwa Yesu akampazia sauti, anataka usaidizi, akampatia, akampazia sauti,
Unirehemu, Bwana mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
unirehemu Bwana mwana wa Daudi, Binti yangu amepagawa sana na pepo. Yule mama binti yake alikuwa mgonjwa, alikuwa amepatwa na pepo, anataka usaidizi kwa Yesu.
Kabisa.
Tujue sasa kama Yesu amemsaidia. Na hakuwa Myahudi.
Wala yeye hakumjibu neno.
Yesu akanyamaza, hakumjibu yule mama, akanyamaza kabisa. Twende baba.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba akisema, mwache ende zake.
Yesu aliponyamaza, wanafunzi wa Yesu wakamwendea Yesu wakamwambia, muache huyu mama aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Ndio.
Akajibu akasema,
Yesu akamjibu yule mama sasa,
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
sikutumwa Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Shuka chini baba.
Naye akaja akamsujudia akisema,
Yule mama kwa sababu alikuwa na shida akaja akamsujudia Yesu. Twende baba.
Bwana, unisaidie.
Bwana Bwana unisaidie.
Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Yesu akajibu akasema, Yesu anasema si vyema kutoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Sasa swali iko hapo kati yangu mimi na wewe. Je, chakula ni nini? Chakula ni nini? Na watoto ni kina nani? Na maumbwa ni kina nani?
Hapo inanikanganya kidogo.
Inakuchanganya eh? Ukisikia ni kweli inakuchanganya kwa sababu chakula ni neno la Mungu aliyopewa Yesu awapelekee wana wa Israeli, sawa? Hiyo ndio chakula, neno la Mungu ndio chakula, na watoto ni wana wa Israeli, sawa? Na maumbwa ni wasiokuwa Wayahudi, Gentiles ndio wanaitwa umbwa.
Lakini
Na Yesu akapunguza ukali wa hiyo umbwa.
Lakini sisi kuna mahali Yesu alitoa mapepo. Kuna jamaa Yesu alitoa mapepo.
Hiyo sio shida kutoa mapepo. Qur'ani hata Yesu ameponyesha vipofu. Qur'ani baba. Hey.
Oh,
3:49.
3:49.
Ni Qur'ani.
Anzia 45 ndio sifa ile Mwenyezi Mungu amempatia Yesu. Sikiza kwa Qur'ani. Anasifiwa na Mwenyezi Mungu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Kumbukeni uliposema malaika.
Tunakumbushwa malaika waliposema, ewe Mariamu,
Ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
Ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
Bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Bali neno litokalo kwake kwa Mwenyezi Mungu kaambiwa zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam.
Jina lake Mwenyezi Mungu ameleta jina la Yesu. Anasema jina lake ni Isa Masihi mwana wa Mariamu,
mwenye heshima katika dunia na akhera.
Ni mwenye heshima katika dunia na akhira. Akhira ukisikia ni siku ya mwisho. Amepewa heshima duniani na siku ya mwisho atakuwa na heshima siku ya mwisho. Twende baba.
Ana miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Na ni miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Naye akazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake.
Tunaambiwa alizungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake
na katika utu uzima wake,
na katika utu uzima wake,
na atakuwa katika watu wema kabisa.
Na atakuwa katika watu wema kabisa.
Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yeyote hakunigusa?
Mariamu akasema, Mola wangu, Nitapataje mtoto hali mtu yote hakunigusa?
Akasema Mola wake,
Mwenyezi Mungu akamwambia Mariamu,
ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda.
Ndio hivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba apendavyo.
Anapohukumu jambo, uliambia kuwa basi likawa.
Anapohukumu jambo, Anapohukumu jambo uliambia kuwa basi likawa.
Na Mwenyezi Mungu atamfundisha kuandika na kujua elimu ya kujua Taurati na Injili.
Mwenyezi Mungu atamfundisha kuandika na kujua elimu ya Taurati na Injili,
na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli,
na atafanywa mtume kwa wana wa Israeli,
kuambia,
nimekujieni nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu,
na hoja kutoka kwa Mola wenu, ya kwamba
nakuumbieni
katika udongo kama sura ya ndege,
nakuumbieni kwa udongo kama sura ya ndege,
kisha nampuliza mara na kuwa ndege,
kisha nampuliza anakuwa ndege kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, Na ninawaponesha vipofu,
na anawaponyesha vipofu na wenye mabalanga,
na wenye mabalanga, na ninawafufua baadhi ya waliokufa,
na anafufua baadhi ya waliokufa Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sio uwezo wake.
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo basi tufike hapo.
Unaona heshima anapewa. Hiyo maneno ni mzuri ni mbaya?
Kwa hivyo ni mzuri.
Haya.
Kwa hivyo hakuna tofauti yenye Waislamu na sisi Wakristo.
Nyinyi mlikataa ibada tu.
Tofauti iliyoko ni kwamba Yesu sio Mungu.
Yesu sio Mungu wala si mwana wa Mungu. Tofauti ndio hiyo. Na mkakataa ibada ya Mwenyezi Mungu, mkatunga yenu.
Yesu si Mungu.
Yesu si Mungu. Si Mungu. Yesu binadamu.
Yesu.
8:40 Yohana baba, sikiza Yesu binadamu. 8:40 Yohana, sikiza Yesu mtu. Yesu ni mtu.
Yesu
na Mungu.
8:40 mwalimu wangu. Inasema kwenye kuandika. Inasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu
ambaye nimwambia iliyo kweli,
ambaye niliwaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
niliyoisikia kwa Mungu,
Sasa kama Yesu anasikia kwa Mungu, atakuwaje yeye ni Mungu?
Hata sisi tunajua alikuwa mwana wa Mungu. Hata sisi wa Kristo
wewe unajua ni mwana wa Mungu, lakini Biblia inatuambia Yesu ni mtoto wa Mariamu.
Yesu alikuwa mwana wa Mungu.
Alikuwa
sababu alikufa akafuka akapaa.
Sasa acha nikupatie siri moja. Wale wacha Mungu wote, watu wema wote, Biblia inakuambia ni wana wa Mungu, sio Yesu peke yake. 5:9 Mathayo.
5:9 kwenye kuandika. Inasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
heri wapatanishi, Heri wapatanishi, kwa maana hao wapatanishi wataitwa wana wa nani?
Wa Mungu.
Asante sana. Leo tuseme wewe na mke wako mkokosana, na mimi ni jirani yenu, nikakuja nikawapatanisha. Biblia itaniambia mimi ni nani?
Mwana wa Mungu.
Ni watu we? Kwa hivyo Yesu ni mtu mema, ndio maana anaambiwa ni mwana wa Mungu kulingana na wale walioandika Biblia.
Mbona baadaye?
Lakini sio Mungu si baba mzazi.
Mbona tutampata katika mkono wa kiume pale mbinguni. Wakati nitakapoaga dunia, nitampata yeye ndio atanikaribisha.
Atakukaribisha. Sio Mungu akiwa huko, hata si Mungu.
Yeye Mungu
Mwalimu wangu.
Kuna wana Wayahudi, kuna Wayahudi mlango 10.
atakuwa hapa na yeye atakuwa amekaa hapa.
7:55.
Najua kuna Wayahudi ambao Yesu amepangiwa awakaribishe. Sawa? Hiyo aya imenihepa baba. Mlango 12 ya wana wa Israeli.
Israeli ilijipaka uchi.
19:27.
19:27 Mathayo. Haya, angalia hapa.
Anajua yote. Au mfiji.
Inasema kwenye kuandika mwalimu wangu.
Ndio.
Hakuna jibishana.
Ndipo Petro akajibu akamwambia,
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama,
tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata.
sisi tumewacha vitu vyote. Huyo ni Petro na wewe si Petro. Petro alikuwa na Yesu, sawa? Petro anamuuliza Yesu.
Unajua tuko Mathayo.
Petro akamuuliza Yesu, sisi tumeacha vitu vyote tukakufuata wewe Yesu. Sikiza Yesu anamwambia, basi tutapata nini basi?
Tutapata nini basi? Yesu akawaambia,
Yesu akamwambia Petro na wenzake, amin nawaambia
amin nawaambia ya kwamba ninyi mliofuata mimi
ya kwamba nyinyi mliomfuata Yesu katika ulimwengu mpya,
katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake,
atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti chake cha utukufu,
nanyi ninyi mtaketi katika viti 12
nanyi mtaketi katika viti 12. Hiyo viti 12 ni ya wana wa Israeli.
mkiwahukumu,
Ni ya wana.
Yakobo sio?
Utaniambia.
mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Yeah.
Anahukumu kabila 12 za Israeli. Sawa? Tuangalie kwa Ufunuo
Abrahamu, watoto wa Abrahamu.
Hiyo ni sawa. Kwa Ufunuo mimi najua najua hii makabila.
4:14, 7:11. Ngoja 7 7:4, nafikiri 7:4.
Inasema mwalimu wangu, nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila la Waisraeli
Waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli
watu 144,000.
watu 144,000.
Wa kabila ya Yuda 12,000 waliotiwa muhuri.
Tuhesabu kabila ya Yuda 12,000,
Kabila ya Ruben 12,000 waliotiwa muhuri.
kabila ya Ruben 12,000,
Wa kabila ya Gadi 12,000.
kabila ya Gadi 12,000,
Kabila ya Asheri 12,000.
kabila ya Sheri 12,000,
Kabila ya Naftali 12,000.
kabila ya Naftali 12,000,
Kabila ya Manase 12,000.
kabila ya Manase 12,000,
Kabila ya Simeoni 12,000.
kabila ya Simeoni 12,000,
Kabila ya Lawi 12,000.
kabila ya Lawi 12,000,
Kabila ya Isakari 12,000.
kabila ya Isakari 12,000,
Kabila ya Zabuloni 12,000.
kabila ya Zebuloni 12,000,
Yusufu 12,000.
Yusufu 12,000
Na Benjamin 12,000 waliotiwa muhuri.
na Benjamin 12,000. Hawa ndio Wayahudi tunaambiwa ni mlango 12 na tumehesabu ni 12, ya 13 haipatikani. Mimi nimetafuta kabila yangu hapa nimekosa, na hata wewe yako haipatikani.
Haiko.
Sasa usijisumbue, usijifinye mahali ambaye si kwako.
Yesu akutambui.
Unamjua Muhammad?
Muhammad. Sasa Muhammad, Muhammad pande ile ingine ni mtume.
Namjua.
Ni mtume. Hatukatai, si unamjua?
Ndio.
Asante sana. Qur'ani baba. Kwanza Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, amekiri.
Yeah, nimekiri hapo.
Ndio.
Sawa? Qur'ani 21
Lakini unajua Muhammad,
21:107. Sikiza sasa.
Yesu hakujua Muhammad. Yesu hakujua Muhammad.
Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli, ni kama governor ya Kenya. Governor ya Nairobi hawezi kuwa rais ya nchi. Wewe namna gani bana? Twende tutakufundisha saa hii.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta duniani ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama Musa, Daudi, Suleimani, Yesu. Twende baba.
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake
Kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu.
na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye
peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
yeye ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote. Mimi mtu na wewe ni mtu.
Yeah.
Sote mtume wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yesu kwa Israeli.
Yesu, turudi hapo nyuma kidogo. Umesema mimi sina kabila, wewe una kabila.
Hapa kwa Biblia kwa mlango 12, mimi kabila yangu ni naye, lakini nimekosa kwa Biblia hakuna.
Sababu Yesu amesema sisi kabila yangu mimi iko.
Kwa gani? Toa.
Unaona hao watoto wa Yakobo, hii kabila ya Yakobo hii.
Yakobo. Yakobo ndio Israeli.
Sasa si mimi ndio huyo.
Wewe ni Mwisraeli? Ai, baba. Yeye ni Mwisraeli.
Mimi wako.
Israeli ni jina la mtu.
Yeye ni Mwisraeli baba.
Kwa Israeli ako Kenya,
Israeli ni jina la mtu.
Yeye ni Mwisraeli.
ako Kenya ama ako Israel?
Wewe ni Mwisraeli?
Unajua Mkristo
Haya.
Yoshua.
Nikiweka Muislamu kando.
Yoshua 7:12. Sikiza Yoshua. Yoshua 7:12.
Sisi Wakristo ni kabila ya Yakobo.
Yoshua aje ufunuliwe.
Tuko ndani ile 12.
Wakristo wametoka Rome Italy, ndugu yangu. Usijisumbue bana, tunakusomea Biblia iko hapa.
Wakristo?
Wametoka Rome Italy. Sasa hii nakupatia Biblia.
Wewe ni Mwisraeli ama ni Mkenya?
Sisi unaona watoto unaona ule
Ulijipata juzi juzi ukiwa uchi.
Tunaangalia hapa Yoshua.
ule
Inasema mwalimu wangu.
Sikia Yoshua. Yoshua inasemaje?
7 Inasema ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele za adui zao,
7:12. Ndiposa wana wa Israeli hawezi kusimama mbele za adui zao,
wakawapa visogo adui zao,
wakawapa visogo, kisogo ndio hii, wakawapa adui zao visogo, kwa sababu
kwa sababu wamelaaniwa.
wamelaaniwa na Mungu. Na wewe unajiita Muisraeli, unataka kwenda kwa boma ya laana, ndugu yangu.
Sasa tumelaaniwa.
Qur'an, Biblia imelaaniwa, kwa Biblia wamelaaniwa.
Unajua wale watoto ule mtoto wajana na kuna ule mtoto alikuwa alizaliwa sio ni Yakobo ama nani, akakuwa Muislamu.
Ndio hii wasoma usikie. Hebu rudia hapo tena. Sijasikia mzuri.
Ule alienda kuwa Muislamu. Na sisi
Hiyo sasa ni propaganda unaleta. Hiyo hakuna. Hiyo sasa.
Kuna ule
Hiyo sasa hiyo sasa ni bunge la wananchi. Hiyo hakuna. Hiyo hakuna.
Kuna jamaa alizaliwa.
Hiyo hakuna. Wacha nikwambie kitu moja.
Anasema mtoto wa Abrahamu, unasema Abrahamu.
Hapa kwa Biblia Wayahudi kidogo kidogo kidogo. Hapa Wayahudi wamelaaniwa na Mungu. Tena ni Biblia. Qur'ani naye inasemaje?
Hebu mrudie hiyo tena, hajasikia.
Qur'ani naye inasemaje? Kwa Qur'ani inasemaje?
5:79.
Myahudi lazima alaniwe tu.
5:79. Sikiza Qur'ani naye wamelaaniwa. Sasa usiende boma ya laana ndugu yangu.
Umelaaniwa.
Shauri yako ukienda huko.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Walilaaniwa wale waliokufuru miongoni mwa wana wa Israeli.
Walilaaniwa waliokufuru, wale waliokufuru miongoni mwa wana wa Israeli.
Kwa ulimi wa Daudi na wa Isa bin Maryam.
Kwa ulimi wa Daudi na kwa ulimi wa Yesu mtoto wa Mariamu. Wamelaaniwa
Wakani hao.
Waisraeli. Ni Qur'ani hii na Biblia imesema wamelaaniwa. Sasa wewe ukisema wewe ni Mwisraeli, ai tutakutoroka kwa sababu hataki kuwa na mtu ya laana.
Unataka kulaaniwa?
Sasa si nimezaliwa katika ile kabila 12, nimepatikana hapa.
Wapi kabila yako? Toa hapa.
Kabila gani sasa?
Katika hawa kabila tumeambiwa 12 ambaye Yesu alimwambia Petro utawahukumu. Hawa kabila 12 hakuna jina yako, kabila yako hakuna.
Unajua Yesu, Yesu Kabila yangu mimi ni Baluya.
We kabila yako ni gani? We ni Mluya. We Mluya Muislamu, acha kujificha bana. Waluya wote Waislamu bana. Ai, hapana.
Mimi Mkristo. Sasa
Sasa
Lakini kwenye makabila hapo hapo
hapo kabila yako toa.
Tangu nyakati zile kabila yangu ilikuwa 12. Niko kati ya ile 12.
Ilikuwa inaitwaje?
Unajua ni kwa nini?
Tunatoa map. Tunatoa map hapa.
Unajua kwa nini?
Tunatoa map. Sasa ile kijiji yenu ambayo nyinyi Waluya mlitoka ni gani? Hebu tuonyeshe hapa kijiji yenu gani gani?
Mataifa ya Israeli.
Mataifa ya Israeli ndio hiyo.
Toa kijiji chenu hapa.
Toa kijiji yenu hapa.
Sisemi kwa map. Sisemi kwa kibibilia. Kibibilia.
Ndugu yangu.
Kibibilia.
Ndugu yangu. Ndugu yangu.
Kibibilia.
Ndugu yangu.
Nimepatikana katika nyumba ya
Hii si ndio Biblia hii?
Ndugu yangu.
Yakobo.
Ndugu yangu.
Biblia hii ndio ramani
Nakuhurumia, wewe ni mwanadamu
Hii ni map.
ya Biblia.
mwenzangu. Wewe ni hii huwezi patikana hapa, hata mimi sipatikani.
Ni map.
Sisi Waafrika hatupatikani hapa. Na hakuna Myahudi mweusi. Hakuna.
Hata
Google hata saa hii uko na smartphone, Google Black Israel toa, hawakuna. Kuna wale wanajisemea ni wewe peke yako tu.
unajua sasa sisi kibibilia Yesu itaeleza Yesu alikuwa mweusi ama mzungu, lakini alikuwa mwana wa Mungu,
Wacha nikupatie imani yako.
Hakuna black.
lakini alikuwa mwana wa Mungu.
Wacha nikupatie imani yako.
Unaona?
Imani yako imetoka wapi?
Na Yesu alikuja kwa wazuri ama kwa wabaya?
Wahebrania baba. Wahebrania 7:1 ama 1:7.
Yesu alikuja kwa wazuri ama kwa wabaya?
Unajua sisi tunajua vile tunafundishwa
Warumi 7:1 7:1
Warumi 1:7 1:7.
Mwambie hakuna black.
1:7. Haya, sikiza, imani yako imetoka wapi?
Shika shika.
Inasema mwalimu wangu, kwa wote walioko Rumi
Tunaambiwa kwa wote walioko Rumi. Haya,
wapendwao na Mungu,
kisha tunaambiwa hawa Rumi ndio wanapendwa na nani?
na Mungu
Asante.
walioitwa kuwa watakatifu.
Kisha wao ndio waliitwa watakatifu.
watakatifu.
Hakuna Mwafrika anaitwa mtakatifu.
Wako.
Wako wapi? Baba mtakatifu Mwafrika yuko wapi?
Unajua sasa kibibilia.
Ngoja rudia andiko vizuri.
Unajua sasa Biblia
Kwa wote, kwa wote, kwa wote, kwa wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu,
Kwa wote walioko Rumi. Hawa Warumi ndio tunaambiwa wanapendwa na Mungu, walioitwa kwa watakatifu.
walioitwa kuwa watakatifu. Neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Baba Mungu Baba yetu
Neema na iwe kwenu Itokayo kwa Baba Mungu wetu
na kwa Bwana Yesu Kristo.
Na kwa Bwana Yesu Kristo.
Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu.
Kwanza Namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyinyi Warumi.
Kwa kuwa imani yenu
Kwa kuwa imani yenu nyinyi Warumi
inahubiriwa katika dunia nzima.
Imani ya Warumi ndio inahubiriwa dunia nzima.
Sasa sawa.
Imani ya Wakristo ni ya Warumi.
Hao Warumi.
Romans.
Sawa, hao Warumi.
Walikuja na hii Bible bado.
Sasa hao ndio wamekuja nayo.
Sawa, hao Warumi ni wale ni yale mataifa 12 bado.
Rumi.
Wewe. Rumi ni Italy bana. Vatican City iko wapi?
Lakini wakati nyakati zile za dunia ikuumbwa,
Nauliza hivi. Dunia haikuumbwa wakati wa Yesu. Dunia iliumbwa kabla ya Adamu.
Sasa Sasa unajua Unajua mimi kama Mkristo, nyakati dunia iliumbwa, Mungu akiumba dunia, aumbe binadamu, Adamu na Hawa.
Sikiza ndugu yangu. Ngoja kidogo.
Sasa mimi sasa naongelea Kikristo. Kuna wakati Mungu alimaliza dunia kizazi cha kwanza na mvua.
Wewe unaongea Kikristo.
Yeah? Wakati wa mvua.
Najua hiyo wakati.
Wakati wa mvua. Wakati sasa akabakisha kizazi cha Nuhu, si ndio? Sasa Nuhu, sasa sisi ni kizazi cha
Huyu Noa ni kizazi wa nani?
Ni Mwenyezi, ni wa Mungu tu.
Ametoka kwenye kizazi gani?
Ametoka kwa kizazi gani?
Ile ya kwanza, ile ya Adamu.
Ambaye ni Adamu. Kwa hivyo wanadamu wote wametokana na Adamu. Asante sana. Adamu, sasa turudi kwa Adamu. Ngoja.
Tufike hapo Warumi.
Ndio turudi, acha mambo ya Warumi, mambo ya Warumi. Hawa Warumi walisema wao ndio wanaitwa watakatifu. Na leo dunia nzima hakuna Mwafrika atachaguliwa baba mtakatifu. Na kama iko utatuambia. Wao ndio walijiita wanaitwa watakatifu. Na wanachagua ngozi nyeupe peke yake.
Warumi ni wazungu bwana.
Ndugu yangu, hakuna baba mtakatifu Mwafrika. Tutoke huko sasa.
Sisi tunaongelea kibiblia.
Ndio hii tunasoma.
Biblia ndio tunasoma. Si kibiblia. Sasa turudi, hata tufunge Biblia, funga Biblia, Qur'ani funga. Nauliza hivi, mimi na wewe tumetokana na Adam na Eve. Sawa? Adam na Eve walikuwa na imani gani?
Ilikuwa na imani moja ya Mwenyezi Mungu.
Ilikuwa inaitwaje imani yao?
Si imani ni ile tu kuamini wameumbwa na Mwenyezi.
Walikuwa na mwongozo gani kwa Mungu?
Hapo mwongozo sasa si walikuwa wanafuata vile wanaambiwa na Mungu. Ndio maana
Walikuwa wanaambiwa Ukristo, walikuwa wanaambiwa Uislamu.
Wakati walikasirisha Mungu ni wakati walienda kando na maagizo ya Mungu.
Mungu alikasirishwa.
Walikuwa na dini gani tunaulizwa?
Unaona kuuliza, mimi ni Muislamu na wewe ni Mkristo ambaye Ukristo wako imetoka kwa wazungu Roma.
Ndio.
Sawa? Mimi ni Muislamu. Imani ya Adamu na Eve ilikuwa imani ya Kiislamu ama imani ya Kikristo?
Ilikuwa Kristo.
Ilikuwa Kikristo. Thibitisha. Mimi nakuthibitishia walikuwa Waislamu. Thibitisha walikuwa Wakristo.
Sasa si wakati ule
Toa andiko.
Wakati ule
Unajua wakati isiishe bure. Nataka haya utoe kwa Biblia ama kwa Qur'ani. Wakati ile hatukuwa mimi na hatukuwa. Wakati ile mimi na haya hatukuwa na wao. Sawa? Sasa mimi nataka uniambie kwa Biblia. Aya ndio hii mzee, usihangaike. Nipe aya
ya kumaanisha nini?
Ya kumaanisha dini yao.
Walikuwa Kristo.
Walikuwa dini yao. Dini yao.
Sasa hawakuwa na dini.
Sasa wewe umeshindwa kutoa. Wacha mimi nitoe yangu. Qur'ani baba. Wewe.
Atoi hata
Hakuwa na dini.
Hatako na dini.
Hakuwa na dini.
Waswahili
Walikuwa wanafuata mwongozo wa Mwenyezi Mungu.
Asiyekuwa na dini, sisi Waswahili tunamhitaji.
Waswahili
Unataka kutuambia Adamu alikuwa hivyo?
Asiyekuwa na dini,
Asiyekuwa na dini.
Nyinyi Waislamu.
Wewe Mswahili, wewe Mswahili, Mluya Mswahili, mimi Msomali Mswahili, tunaita namna gani?
Mtu mwenye hana dini.
Tunamhitaji kwa Kiswahili.
Na unajua sasa na hakuna mtu mwenye hana dini.
Sasa ni
Hayuko mtu mwenye hana dini. Sababu hata sisi watoto wetu wa Kristo wakizaliwa tunawabatiza.
Mimi nimekuuliza Kwani wewe hujui Biblia?
Kuna ile wazazi sisi
Wewe hujui Biblia? Mimi nimekuuliza kwa Biblia.
Hakuna mtu ana dini.
Wewe wacha nikupatie kwa Biblia. Ngoja basi, ngoja. Nakupatia. 4:1 Yuda. Utarudia Qur'ani baba. Usijali.
Hakuna mtu ana dini.
Yuda 1:4.
Yuda 1:4 baba.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri wakajiita wao ni Wakristo. Twende baba.
Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
Tangu watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri
makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi.
Makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi.
Si mimi, ni huyu.
Sawa, usijali. Makafiri wanabadilisha neema ya Mungu wao kwa ufisadi. Twende baba.
Na humkana yeye aliye peke yake Mola.
Na wao wanamkana yeye aliye peke yake Mola, wanasema Mungu ni watatu. Twende baba.
Na Bwana wetu Yesu Kristo.
Na Bwana wetu Yesu Kristo. Umeelewa?
Umeelewa. Lakini sasa unajua hii neno kafiri.
Wewe kidogo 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 kidogo.
Bwana yetu.
Kwako kwa imani yako. Mungu.
Hii neno kafiri, hii neno kafiri, mimi kama mimi huwa naenda kanisa Jumapili.
Sasa wewe ndugu yako. Ngoja kidogo. Ni Biblia imesema. Biblia ndio imesema wewe kwa imani yako Mungu ni wangapi?
Mimi naenda
1 na Yuda
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Oh.
Muumbaji ni mmoja.
Muumbaji ni mmoja.
Au kama sikuabudu hata ng'ombe.
Ndio.
Oh. Hakuna Mungu utatu.
Hakuna.
Hakuna Trinity.
Hakuna.
Wewe si ni Muislamu unajificha ya nini? Ingia msikiti bana. Wewe ni Muislamu bana.
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Sababu nimebatizwa Kristo.
Qur'ani baba. Tunaenda kwa imani ya Adamu. Qur'ani 2:213. Twende baba. Wewe unajificha kanisani bure tu, wewe ni Muislamu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Tunaambiwa watu wote wakati wa Adamu walikuwa na dini moja ya haki, sawa?
Kweli?
Haya, kumbe ni kweli. Twende baba.
Kisha wakahitilafiana.
Kisha hao wanadamu baada ya Adamu kutoka duniani wakahitilafiana.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoa habari njema na waonyao.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyao.
Na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki,
Na pamoja na hao manabii akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki,
ili vihukumu baina ya watu katika yale waliokhtilafiana.
ili vihukumu baina yale katika yale watu waliohitilafiana.
Na hawakuhitilafiana katika hayo
Na hawakuhitilafiana katika hayo
ila wale waliopewa vitabu hivyo.
ila wale waliopewa vitabu hivyo. Sasa unajua hizo vitabu ni kina nani? Kila ni gani na gani?
Biblia?
Wewe Biblia? Wewe
Sasa si Biblia, si Biblia ndio kitabu cha kwanza.
sio Biblia. Hii Biblia kwanza hatujui imetoka wapi. Na hakuna nabii Mungu alimpatia Biblia.
Hii ndio kitabu cha kwanza.
Ngoja basi. Wewe hujui kuliko hii kitabu. Sawa?
Yaani hii ni hii Qur'an, Qur'an.
Je, Mwenyezi Mungu, ngoja, Mwenyezi Mungu alituambia Adam alikuwa na dini ya haki moja, sawa? Na manabii wakatumwa wakapewa vitabu, sawa? Sikiza hizo vitabu sasa.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Sikiza vitabu hizo.
Wale katika ahli kitabu,
Wale watu wenye kitabu
tuliwapa kitabu, yani Taurati, Injili na Zaburi.
tuliwapa kitabu Taurati, Injili na Zaburi. Hizo ndio vitabu vyenye Mwenyezi Mungu, sio Biblia.
Zaburi.
Wakakisoma kama ipasavyo kukisoma bila kupotoa tafsiri yake,
Wakakisoma kama ipasavyo kukisoma bila kupotoa tafsiri yake na kutoa hili na kulitia lile.
wala kutoa hili na kutia lile.
Ndio.
Nao hao
Nao hao waliosoma Taurati na Injili na Zaburi
huiamini hii Qur'ani
wanaamini hii Qur'ani, wakisoma hizo vitabu wakasilimu.
wakasilimu.
Lakini ukisoma Biblia, ndugu yangu, hii Biblia ni kitabu cha nani na alipewa mtume gani?
Hii kitabu cha Mwenyezi.
Hii
Ndio.
Nani kapewa?
hii alipewa nabii gani?
Ndio.
Mimi sina shida, wewe uniambie tu tangu mwanzo mwaka gani?
Si hii ilikuwa hivyo tangu mwanzo. Mwanzo wa dunia, mwanzo wa dunia.
Hii iliandikwa 1952, iko hapa. Ni juzi 1952 iliandikwa. Sawa? Juzi 1952 ndio iliandikwa. Sawa? Sasa mimi nataka kujua hii kitabu cha Biblia Mwenyezi Mungu alileta akampatia mtume gani?
Si iliandikwa wakati wa Adamu.
Na nani?
Na ukumbuka Adamu alikuwa kiumbe cha sita.
Na nani? Na nani? Na nani?
Adamu alikuwa kiumbe cha mwisho.
Wewe kama hujui Biblia, sema sijui Biblia.
Kidogo, siwezi jua yote, lakini kidogo.
Usibishane kitu hujui. Filemoni 1:19 hakuna hujui.
Kidogo najua.
Filemoni 1:19. Sikiza mwenye aliandika anasemaje?
Mimi ni mwasalimu, habari zenu?
Salama kaka.
Mwasalimu, mimi ni mgeni, nimekuja.
Zaburi. Taurati, Injili, Zaburi, Furqan. Furqan ndio Qur'ani.
Na mimi nimekuja salamu zenu.
Sawa sawa sawa.
Sorry. Inasema 1:19 Filemon. Mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe.
Mimi Paulo Mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe.
Mimi nitalipa.
Mimi Paulo nitalipa. Analipa nini Paulo? Yeye anatuambia yeye ndio ameandika hii kitabu kwa mkono wake na atalipa.
Sio Paulo hakuandika hii. Paulo aliandika nyaraka. Kikristo kuna mahali Paulo aliandika nyaraka.
Hizi nyaraka ni Injili.
Na zinapatikana wapi?
Hizi nyaraka ni Injili.
Sasa hizo aliandikia kwa watu fulani.
Barua ikiandikwa, nauliza hivi, mimi Mimi Paulo naandika barua kwa Waluya.
Aliandikia mataifa fulani.
Ni maneno ya Mungu.
Ndio, yeye alikuwa
Paulo akiandika barua anauliza hivi, Paulo aandike barua, ameandika maneno ya Mungu?
Sasa unajua sisi Paulo aliandika Warumi,
Aliandikia maneno ya Mungu.
Aliandika Wafilipi.
Nauliza hivi, hizo zote waraka mimi najua.
Aliandika
Ameandikia hao wa Filipi, wa Korinto, Warumi, yote amewaandikia. Amewaandikia maneno yaliyotoka kwa Mungu.
Ndio.
Thibitisha.
Ilikuwa maneno ya Mungu.
Thibitisha.
Hizo ilikuwa maneno ya Mungu.
Thibitisha.
Leta andiko.
Thibitisha, ilikuwa maneno ya Mungu.
Leta andiko kwamba Paulo kaandika maneno ya Mungu.
Alikuwa anawaonya kwanza.
Luka 1:1. Acha turudi hapo. Luka 1:1.
Tupatie kwa
Karibu sana. Ngoja huyu amalizane. Tumalizane kidogo.
Sijui hiyo.
Luka 1:1.
Tupatie Biblia.
Usikonde dada.
1:1 baba. Inasema kwa kuwa watu wengi
Hii Biblia tunaambia kwa kuwa watu wengi
wametia mikono
wametia mkono kwa hii Biblia kutunga
kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu.
Kwa taratibu mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu. Luka naye anatia mkono wake Paulo anatia mkono wake na wengine wanatia mkono wao.
kutunga.
Twende baba.
Ni ya kutungwa hii.
Hii ni ya kutungwa. Alitunga.
Si halali.
Kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona,
Waliotuhadithia, aliandika hadithi za watu
na watumishi wa lile neno tokea mwanzo,
na watumishi lile neno tokea mwanzo.
Nimeona vyema mimi nami.
Luka akaona yeye pia akajionea tu, akajitafutia tafutia,
kwa kuwa nimejitafutia tafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo.
Akatafuta tafuta, anakuja kwako anakuuliza, wewe Yesu alikuwa anakaaje? Anakuwa huyu, wewe Yesu ulimuona akilala? Wewe uliona Yesu akikula? Ngoja basi, ngoja basi. Anauliza huyu, uliona Yesu akikula? Sasa yeye anakuja akakuandikia. Huyo ni Luka, akajitafutia tafutia mambo yake akakuandikia. Twende baba.
Kukuandikia kwa taratibu Theofilo mtukufu.
Tena akakaa chini akakuandikia kwa taratibu
upate kujua hakika ya mambo yale uliyofundishwa.
Unaona sasa, hii ni mambo ya wanadamu waliandika wenyewe.
No, unajua Luka ni baadhi wale nabii. Ni baadhi wale wa mitume. Luka ni baadhi wale mitume.
Luka hakuwa nabii.
Hakuwa mtume.
We elimu hata mtume hakuwa. Wewe kama uko huna elimu ya vitabu, sema jamani sina ufundishwe.
Ni mfuasi wa alikuwa mfuasi wa Yesu Kristo.
Ngoja kidogo. Haya.
Si tugonge hii Luka
Luka huyo mmoja, sikiza Luka. Alikuwa mganga wa kienyeji.
Inasema walikuwa wa samaki.
Ngoja, sikiza.
Kuna wale walikuwa
Afadhali yule alikuwa anavua samaki. Sikiza huyu.
Kadri ya mapokeo ya zamani sana.
Ndio, kadri ya mapokeo ya zamani sana.
Injili ya tatu imeandikwa na Luka.
Injili ni moja na Luka anatuambia injili ya tatu ndio ameandika. Na injili ya Yesu ilikuwa moja, sio mbili wala tatu.
Aliyezaliwa Antiokia,
Aliyezaliwa Antiokia, huyu Luka alizaliwa Antiokia, akawa daktari,
akawa daktari, alikuwa mpagani.
Tena alikuwa kafiri. Wewe kafiri akuandikie kitabu ufate. Pagani ni kafiri.
Unajua sasa nilikuwa naeleza ile neno kafiri, nyinyi Waislamu mnarifaa sisi Wakristo kama kafiri, ambapo
Hatujarifaa.
Sasa kafiri ni mtukutu ama ni
Kafiri ni yule amekataa maneno ya Mungu.
Unajua Muislamu yote anaita Mkristo
Kidogo. Hakuna kafiri ni
Kadiri ya mapokeo ya zamani sana.
Kadri ya mapokeo ya zamani sana.
Injili ya tatu.
Yesu alikuwa na injili ngapi?
Moja.
Na hii ya tatu imetoka wapi? Inaandikwa na Luka, hii ya tatu imetoka wapi?
Unajua ni Qur'an.
Hii ni Biblia, si Qur'ani.
Hii ni Biblia boss.
Wewe namna gani hii injili kadri ya Luka?
Si Luka. Marko.
Bana.
Hii ni Biblia hii. Wewe unafikiri
Yesu alipewa injili moja. Hii injili ya tatu imetoka wapi?
Ongea kidogo.
Yesu alikuwa na injili mingi bwana.
Gani hiyo?
Ya Zakayo kukusanya sanya ushuru. Mambo mingi tu injili.
Kitabu ilikuwa moja.
Okay.
Kitabu ni moja.
Haya, lete sasa.
Sasa
Sikiza Mungu anakuambiaje? Mungu anakuambiaje ndani ya Qur'ani? Qur'ani 30 aya 30. Simama hapa. Jali, simama tu hapa tumalizie huyu ndio na wewe uende. Kidogo alafu sasa songa pande hiyo. Dada kidogo songa. Dada kidogo songa tupate nafasi hapa.
Sasa
Uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Tunaambiwa tuelekeze uso wetu katika dini iliyo sawa sawa. Uko na uso?
Ndio.
Haya, twende baba.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alioumbia watu.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliyokuumbia wewe mwanadamu, sawa?
Haya, twende baba.
Yani dini hii ya Kiislamu,
yani dini hii ya Kiislamu
inafikia barabara na umbo la binadamu.
Inafikia barabara na umbo la binadamu.
Hakuna mabadiliko katika viumbe, maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndiyo dini iliyo haki,
na hii ndio dini iliyo ya haki,
lakini watu wengi hawajui.
Lakini watu wengi hawajui. Leo tunakufundisha Uislamu ndio dini yako ndugu yangu. Uislamu ndio dini yako, Muhammad ndio mtume wako, Allah ndiyo Mungu wako, na kitabu cha Qur'ani ndio kitabu chako. Okoa maisha yako na moto wa Jahannam.
Muhammad ni nani?
Muhammad 40 mtume wako 48:29 Qur'ani.
Isa, na sasa pande ile Isa
ni mtume bado.
Kwa wana wa Israeli. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Muhammadi sallallahu alaihi wa sallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Isa
full stop. Isa 49 3:49.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Na akamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Na Yesu amefanywa mtume kwa wana wa Israeli. Umeelewa? Wote ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mmoja ni mtume wa mkoa fulani na mmoja ni mtume wa dunia mzima.
Wana Israeli. Wana Israeli. Sisi sasa sisi tulipatikana hapo.
Sisi Wewe Mluya huwezi kuwa Mwisraeli bana.
Ni Mluya.
Sasa swali yangu inaingilia hapo. Hii neno.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Sasa unajua Muhammad ni mtume.
Muhammad ni mtume, Isa ni mtume.
Sasa Isa pande hii yetu ndio Yesu Kristo.
Isa ndio Yesu.
Sawa?
Sio pande yenu. Isa ndio Yesu, mnamuitanga Yesu, lakini jina yake original anaitwa Isa bin Maryam.
Yesu anajulikana na hizi nchi mbili.
Na Yesu ni Muislamu mahali aliko hata sasa yeye ni Muislamu.
Ama ulimwengu mzima.
Yesu ulimwenguni ni mwana wa Mungu.
Ulimwenguni mwana wa Mungu.
Ndio. Kristo.
Marko 6 aya 3.
Kristo.
Wewe.
Kristo. 3 baba.
Marko 6:3.
6:3. Chemka chemka bongo.
Ngoja ngoja. Ngoja kidogo.
Muhammad yuko ama alikufa?
Muhammad.
6:3 inasema mwalimu wangu. Huyu si yule seremala.
Huyu si yule seremala.
Mwana wa Mariamu.
Mwana wa nani?
Mariamu. Kweli.
Mariamu ni Mungu.
Sisi hatukatai.
Nauliza hivi.
Hata sisi Wakristo hatukatai.
Nauliza hivi, Mariamu ni Mungu?
Mariamu ni binadamu.
Oh, binadamu akizaa anazaa nini?
Sasa Tunasema mwanzo mimba ya Yesu haikuwa kawaida.
sio mambo ya sasa. Hata yako ambaye umetoka kwa tumbo ya mama yako haikuwa kawaida.
Mimi nimeikwa na
6 aya 3 Qur'ani. Hapo hapo tu. Wewe Mungu anaumba.
hata Hata Joseph ama yule Yusufu ule.
Ngoja ngoja.
Aliambiwa usifadhaike.
3:6 baba.
Kidogo tu. Tafuta elimu ya vitabu.
Si ndio hizi tuko nazo. Ndio hizi.
Lakini
kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Yeye ndiye anayekutengenezeni sura matumboni jinsi apendavyo.
Yeye Mungu ni aliyetengeza hizi sura zetu ndani ya matumbo za nani?
Za mama zetu.
Yesu alitengezwa sura yake ndani ya tumbo ya nani?
Na Mwenyezi.
Na tumbo ya mama yake na Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Kuna tofauti gani? Tofauti yetu, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, amepewa unabii na Mwenyezi Mungu, mimi na wewe ni wanadamu wa kawaida. Sawa? Hiyo ndio tofauti.
Lakini alikuwa na nguvu juu ya ulimwengu huu.
Ndio, kwa sababu ni mtume.
Alikuwa ni mtume. Ni mtume.
Alikuwa
na alikuwa anatenda kwa amri ya Mungu.
Alifanya miujiza.
Haya, Qur'ani hiyo hiyo 43 40 9.
9
Mimi siwezi fanya maajabu.
50 51 ama 50 nafikiri 50. Sikiza hapo.
Haya, sema.
Alikuwa anafufua wafu, alikuwa anaponya wagonjwa, si kwa uwezo wake.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Na anafanya mtume kwa wana wa Israeli.
Kuambia nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu.
Amekuja na hoja kutoka kwa Mola wake kwa wana wa Israeli.
Ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege.
Ya kwamba anafinyanza udongo kama sura ya ndege.
Kisha anampuliza.
Kisha mara anampuliza anakuwa ndege.
Mara anakuwa ndege.
Anakuwa ndege.
Kwa idhini.
Kwa idhini Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, si kwa uwezo wake.
ya Mwenyezi Mungu. Na
nimeelewa.
Na anaponyesha vipofu na wenye mabalanga,
na wenye mabalanga, na ninawafufua baadhi ya waliokufa,
na anafufua baadhi ya waliokufa kwa idhini
kwa idhini, ya Mwenyezi Mungu,
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, si kwa idhini yake.
Hata hapo Wakristo hatukatai.
Oh, kumbe hamkatai.
Hata sisi tukienda makanisa Mwenyezi.
Hiyo nguvu amepewa na nani? Na akaumbwa na nani?
Hata sisi tukienda kanisani kwa Jumapili tunaomba Mwenyezi Mungu kupitia kwa Yesu Kristo.
Ngoja ngoja. Kupitia, umeambiwa na nani kupitia?
Sababu tunasemanga, tunasema Mwenyezi Mungu kupitia kwa mwanao.
Tena umekoroga. 18:4 Qur'ani.
Iko hivyo. Tunaomba kupitia kwa Yesu Kristo.
Wewe usikoroge.
Si iko hivyo. Mkristo akiwa hapa anajua.
18:4 Qur'ani. Ngoja.
Huwa tunajua kupitia kwa Yesu Kristo tutaona Mwenyezi Mungu.
18:4 Qur'ani. Ngoja hapo sasa ndio umekoroga zaidi.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Na kiwaonya wale wanaosema
Sikiza Qur'ani nakwambia, unaonywa na Qur'ani.
Mwenyezi Mungu amejifanya mtoto.
Tunaambiwa hii Qur'ani inakuonya yule mtu anasema Mwenyezi Mungu amejifanyia nini?
Mtoto.
Haya.
Wao hawana elimu juu ya jambo hili.
Kisha Mwenyezi Mungu anakuambia wewe huna elimu juu ya jambo hilo,
wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili,
wala baba yako hana ujuzi juu ya jambo hili,
ila wanajisemea tu.
Ila mnajisemea tu, wewe na baba yako yote mnajisemea tu.
Ni neno kubwa, ni neno kubwa, hilo litokalo katika vinywa vyao,
Ni neno kubwa hilo, hilo litokalo katika vinywa vyenu.
Hawasemi, ila uongo tu,
Hawasemi, hamsemi ila uongo tu, hamsemi ukweli. Qur'ani imethibitisha kuwa nyinyi mnasema uongo tu, hamsemi ukweli. Twende baba.
Tulipona
Mliona.
kidogo.
Haya.
Tulipona.
Kumbe mliona.
Okay, tulipona kupitia kwa kifo ile kusulubiwa kwa Yesu Kristo.
Mliona
Ndio mimi nilipona.
Yesu alisulubiwa.
Alisulubishwa kwa msalaba.
Mijeledi bwana, kichapo mingi sana.
Akachapwa viboko.
Viboko.
Qur'ani 4 baba. 157. Wewe sikiza hapo. Hiyo yako ni yako hiyo. 4:157 Qur'ani baba.
Hamuna habari ya mijeledi bwana, kugongwa.
Yoyote ni uongo, hakuna.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Tena Mungu anasema kwa ajili ya kusema kwenu nyinyi.
Sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam,
Nyinyi mmesema mmemuua Isa Masihi mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu,
mtume wa Mungu, hali hawakumuua
hali hamkumuua wala hamkumsulubisha,
wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine.
Haya, tukutane.